Lakini ukweli ni kwamba viko vikao vingi, iko mikutano mingi ambayo inatupotezea muda, na ninaomba nikushirikishe baadhi ya vikao na mikutano ambavyo ukiviangalia kwa undani vinakula muda wetu mwingi sana. Aina ya vikao hivi ya kwanza ni vile ambavyo havina ajenda. Yaani mtu anakurupuka tu, anakuja anakuambia, bwana, tafadhali naomba tufanye mazungumzo ya kitu fulani, lakini ni kitu ambacho hakikuwa kabisa kwenye mpango wako, au ni kitu ambacho kimepangiwa kusikilizwa ama kufanyika wakati mwingine, ila mtu amekuja nacho tu kwa sababu ya interest fulani, anahitaji kikafanyike kwa wakati huo. Sasa mkiingia kwenye mazungumzo ya namna hiyo ambayo hayajulikani ajenda, inaweza ikakuchukua muda mrefu sana mnajadili kitu ambacho kumbe mngekuwa mmekipanga awali kingetumia let's say nusu saa, lakini kwa sababu hakikuwa na utaratibu mzuri mkawa mmetumia muda mrefu sana, na hivyo ikawa imekula muda wako mwingine wa kufanya mambo mengine ya msingi.